Unajua siwezi kusema kitu straight moja kwa moja. Kwa hiyo wanaita metaphor, yani unaweza kuongelea unga lakini sio unga. Unajua eh? Unaweza kuongelea safari lakini sio safari ambao watu wanaifikiria kila siku. Kwa hiyo ni fumbo ambalo ukija baadaye kuliangalia hata video tulivyotengeneza ina akili zake nyingi ndani yake. Kwa hiyo tumetumia akili yetu.
Okay, tunamuona Dan, tunaona Apostle, tunaona Hela. Kwa jina la kike ni Daniela, lakini mle kuna majina mengine mawili, kuna Dan na Hela. Kwa kuna mapenzi, kuna maisha ya kinyume na mapenzi na Hela pia.
Yeah. No. Mimi nilichofanya ni kuwa sijaongelea vitu vya mapenzi mule ndani. Nimejaribu kuongelea huyu Daniela ambaye wakati nakitoa ngoma ndio utamuelewa huyu Daniela ni mtu aina gani. Yeah.
Sawa. Kuna vitu vingi ambavyo huwa vinategemewa sana ngoma mpya inapoachiwa. Kunakuwa na platform tofauti tofauti zinatamani kusikia AY amefanya nini.
Yeah.
Tunaona ume specifically na Boomplay. Kuna nini?
Okay, Boomplay ni watu ambao tumeingia nao mkataba mimi na wao. Kwa hiyo kwa masaa 48 ya kwanza nimewapatia wa exclusive ambayo kuanzia Jumamosi, especially kwanza Jumamosi niko na premiere ya kufanya na YouTube. Kwa hiyo nitaongea na mafans kwenye YouTube. Kwa hiyo mtu yoyote nitawatangazia kwa YouTube itakuwa Jumamosi saa ngapi. Nitaweka video kule na tuweze kuweza nitakuwa mimi mwenyewe binafsi naweza kuchat na watu, najibu maswali yao na kitu ambacho hakuna mtu ameshawahi kufanya kitu kama hicho. So I wanna do that.
Sawa.
Oh, yeah.
Na wengine wameona hii ni kubwa sana maandalizi yake, wakasema kwa nini isingekuwa ni EP, imekuwa ni ngoma tu kama ngoma.
EP itakuja kwa sababu ni mwendelezo wa miaka yangu 20. Hii ni mwanzo tu. Sababu mwaka huu nataka kufanya vitu vingi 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 vikubwa na venye vile watu hawajawahi kuvizoea kuviona. Ya, kwa hiyo hauwezi kuwa unasema una celebrate miaka yako 20 taratibu taratibu kwa huu mwaka kama huja.